Ukienda kwenye nyumba za watu unaona wazazi labda wanakula chakula pamoja, wanafurahi, au mnaenda sehemu unakuta wazazi wawili na watoto wao wamekaa. Mimi na ukubwa huu sina sehemu ambayo nina historia kwamba niliwahi kwa sababu
Ni nini kilikuwa kinatokea pale nyumbani mpaka hayo yote yanakuja kutokea, inakuwa hivyo?
hakuwa anaweza kusema kwa sababu ya hivyo. Alishuhudia vile mama alivyokuwa anafanyiwa. Akaniambia ni sijui nimepataje, sijui ni sheva zile nilikuwa naiba za mzee, yani akawa like that. So akawa na uchungu sana, akawa anasema mimi mnitoe tu humu nikamchome mabisu yule mzee nimuue huko nikafie jela. Mzee ashakuniita shoga. Hivi mzazi unamtamkiaje mtoto wako wa kiume shoga? Akiwa shoga kweli?
I wish kama ningekuwa na kuona wakati ule unapita, umeenda, umerudi huku, umepokea taarifa hii, unakuwa kwenye situation gani?
Kwenye jamii yetu tunasemaga watu wa kimya sijui ni strong, majasiri, lakini watu wa kimya ndio ambao wanaondoka mapema.
Mimi mwenye machozi kidogo yalikuwa yanataka kunitoka, lakini nikajikaza.
Daktari akawa hanipi ushirikiano, na nakumbuka jibu alinipa, aliniambia kama hutoamini mchukue mgonjwa wako. Hapo unajaribu kuelewa ni nini anatibiwa, ni dawa gani anakunywa.